And in the political arena, a section of clergymen from Nairobi Eastlands is calling on politicians to embrace peace and reject divisive politics amid rising political tensions in the country. The church leaders reaffirmed their commitment to promoting peace, reconciliation and national cohesion, urging all Kenyans to work together in safeguarding the country's unity. The appeal was made during celebrations that marked 35 years of ministry by Bishop Josephat Njoroge of JRCC Church in Njiro. During the event, Bishop Njoroge was honored as a peace ambassador by the United Nations representative in recognition of his contribution in peace building and community service.
Kishukuru watu wa UN ambao wamekuja siku ya leo na mabishop wote ambao wamekuja siku ya leo kunipatia certificate ya peace ambassador ndani ya nchi yetu ya Kenya na nje ya Kenya. Na kwa hivyo pia ningetaka niseme ya kwamba kila mahali watu wa upinzani na wasio wa upinzani walio katika serikali, ni ombi langu tuweke amani kila mahali. Vijana tunaelekea msimu wa siasa. Ningeomba, tumeona goons wakifanya kazi mbaya mbaya na ni watoto wetu ambao tumezaa huku Kenya. Kwa hivyo ningeomba hizi 200 tunapewa ama 500 ni ndogo sana kuliko nchi ya Kenya, maana nchi ya Kenya ni nchi kubwa. Tuangalie, maana nyinyi wa vijana ndio tunawaangalia siku ya kesho na siku za usoni.